Wapendwa, mjambo? Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli balamu. Hapa hapa tu kidogo, hapa tu, hapa tu, hapa tu, watu waone huku, wengine hawaoni. Haya, haya, wacha tutulie kidogo. Naona jua imekuwa kali sana, si ndio? Pia mvua iko karibu, na sisi tumeomba mvua inyeshe ili tupande hii mbegu ambayo nimewaletea. Malalu no murundu getu mwejinenda. Sasa watu wetu, sisi tunataka tufunguze njaa kutoka Trans Nzoia, si ndio? Na mimi nashukuru wakulima wetu sana sana, kwa sababu sasa tumepunguza mambo ya njaa katika maboma zetu, si ndio? Tunataka tuendelee tuondoe njaa, tuende tufanye mambo mengine. Maana nyumbani kama hakuna njaa, hata nikileta mipango ingine ya maendeleo mtakuja kufanya, kwa sababu hakuna njaa nyumbani. Wala ambao wanadharau hii mbegu ni wala ambao hawaelewi ile maisha ambayo watu wetu wanakaa. Na mimi watu yangu ningependa niwakumbushe tu ya kwamba maisha yetu iko chini sana. Kama kaunti ya Trans Nzoia, maisha yetu iko chini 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 sana, na ni jukumu ya serikali kujaribu kuinua haya maisha. Mwaka ujao tuko pamoja. Mwaka ujao tujipigie kura. Hawa watu ambao wanatembea hapa wanawaletea mchele na maharagwe na kuwapatia 200 na shilingi 1000 wakati mwingine, hao watu ni wakora. Hao watu hawana maslahi ya watu wa Trans Nzoia katika roho zao. Hao wenyewe wanajitafutia. Nataka mnielewe kabisa. Kura ya kila mtu shike sikio kabisa, maana tunataka kubadilisha taifa la Kenya. Sisi tumesema Mheshimiwa Ruto anafanya mwaka wake wa mwisho. Ikifikia 2020 Ruto anaenda nyumbani. Sawa sawa? Anaenda nyumbani sio kwa sababu tunachukia Ruto. Ruto amefanya maisha ya mwananchi wa kawaida imekuwa ngumu sana. Ameongeza ushuru, ameleta shashe, shisho, shu, ameleta school fees, barabara itengenezwi, mambo ya kazi na peano kwa misingi ya kikabila, na wale ambao wako juu wamechukua kila kitu hapa, na tuko kwa upinzani. Mwenyezi Mungu ametupatia jukumu la kushikana na wananchi kuhakikisha kwamba hii serikali dhalimu ambayo yenyewe haijitambui, mwaka ujao inaenda nini? Inaenda nyumbani. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu alianza kupiga Ruto kiboko wakati Raila alikufa. Maana Raila ndiye alikuwa ameenda kumshikilia kwa serikali. Aliangalia ndani ya serikali, akaomba Ruto akamletea, akaomba Raila akamletea mawaziri, akamletea nini, wakakaa naye karibu. Wakati Raila alikufa, nani amesimama na Ruto sahi? Ruto anabahatisha watu wetu, Ruto anabahatisha. Na Ruto akae chini kwa ofisi kufanya kazi kila siku. Ruto ako Homa Bay, Ruto ako Bungoma, Ruto ako Tharaka Nithi, ako juu ya gari anatukana watu na kuendelea kupeana promises. Hiyo uongozi sio uongozi wa rais, ni uongozi wa jua kali kabisa. Tunataka katika ofisi ya rais. Tuko pamoja watu wetu. Sisi tulijipatia uhuru, tukajiletea katiba mpya ambayo inatukubali tuongee. Mimi nikiongea hii kufika jioni, watu wa Ruto wamenifuata kule, wanataka kunikamata. Mimi nimesema hata wakinishika watu yangu, siwezi kunyamaza, siwezi kununuliwa. Viongozi pesa ambaye mnaona wanatembea nayo kitukana Natembeya. Serikali mzima wanakaa chini kupangia mwanaume mmoja njama. Hadi wanatembea hapa wakifinya Natembeya, wanatoka hapa wanaenda Motosiet, wanaenda wapi kuongea mambo ya Natembeya.
Wanaongea mambo ya Natembeya, maana unajua Natembeya peke yake ndiye amebaki kuwa mtetezi wa mnyonge. Na mnyonge ndio huwa anapiga kura. Wanajua mnyonge akisiana wale watu ambao wanatembea na president wako kwa magazeti leo ati wameiba pesa ya watu. Viongozi ambao mmechagua ile pesa ambayo wameiba wamewaletea nyinyi. Lakini wanaiba kwa sababu nyinyi mliwapatia na tuko pamoja watu wetu. Tuko pamoja. Na mimi nilipata Trans Nzoia ikikuwa ndani ya shimo. Tumeondoa Trans Nzoia ndani ya shimo. Hao watu ambao wanakuja hao wanataka kuwa magavana, wamewaambia wanataka pesa ya watoto kwa shule kunywa maziwa ilikuwa inaenda wapi? Pesa ya kuunda barabara ilikuwa inatoka wapi? Pesa ya kujenga headquarter na mahospitali, hata hapa kwa Azani nimejengea hospitali hapa mzuri sana Safaricom. Mliona? Na wewe kama ni mama, huyo mtoto usifungie ndani ya tumbo. Tumeelewana mama? Nikupatia mbegu ya kwenda kupanda, enda angalia mzee pia kupatia mbegu nyingine. Tumeelewana? Ili we mambo ya chang'aa kwanza, hii mambo mengine haitaki chang'aa. Punguza chang'aa, tunataka watoto sisi. Ama namna gani? Na hiyo ni amri ya Mungu, sio amri ya Natembeya. Kazi yangu ni mimi nimesimama na nyinyi, wananifinya kwa sababu ya nyinyi. Nyinyi mtasimama na mimi. Mtasimama na mimi. Hao watu wote ambao wanataka kuwa magavana, watu wa Kimilili waniambia tusiwataje ile ambayo kichemsha hivi ama ile mchele ya plastic, mkikuja mnasema tunaendea mchele ya Namuniogolo. Mnaendea mchele ya nani? Msiwahi kuwataja majina, mnawaita tu Namuniogolo. Ama namna gani? Hao watu wote wamefanya kazi na Ruto. Kuna mmoja alikuwa kwa Ruto, Ruto akataka kumpatia ticket. Kuna mwingine Ruto alimpatia waziri Ruto mwenyewe hakumuona kama anastahili kukuwa waziri. Lakini saa hizi wote watu ambao yeye mwenyewe anaona ni bure, anataka kuja kuwa magavana wa Trans Nzoia. Hiyo maneno mtakubali kweli? Nyinyi mtakubali watu ambaye mwenyewe amekataa hata kupatia kazi kwa kuja kuwa magavana hapa? Na nyinyi watu kweli? Huyu Natembeya wenu ambaye ni brand. Saa hizi ukienda Nairobi ukisema unataka kuwatembea kila mtu anajua kutoka Trans Nzoia ama namna gani? Gani? Hata jina ya Yesu sema pastor bado wanakulia saa hii. Hata yangu si mnakulia. Nyinyi mnaweza ondoa jina kubwa namna hii, mweke vinyangarika hapo. Mweke vibaraka hapo. Mweke Mboi, mkae kama jamii moja. Sitaki migawanyiko ya kikabila. Maana hata wakale wenye wako hapa mnasema mko na President Ruto amekufanyia nini? Amekupatia mbegu? Amekusomeshea mtoto? Amekupatia kazi? President. Enda pale State House useme chamge wale mbio watatimuliwa hapo. Matatizo yote tunafanana hapa, tunapambana na matatizo wetu kama makao kazi wa Trans Nzoia. Ama namna gani? Ndio mbona una list? Wanataka niandike list, niandike watu ambao wananipigia kura peke yake, niandike watu wa jamii yangu peke yake. Mimi nimesema nitasaidia Wakenya wote ambao wanakaa Trans Nzoia. Maana nchi inaendelea. Ama chakula, hawana chakula, matatizo yanakujia gavana. Hata wale ambao mnaongea Ruto, mwambia Ruto ukipeana kazi, peana kwa jamii zote. Ama namna gani? Waache kupendelea. Ingine ya TSC wanapatia wale wachache ambao wanajuana na president huko juu wanapewa nafasi, wanaenda wanauzia watu wenye pesa. Nyinyi hamna pesa, hamwezi nunua hizo nafasi. Ama namna gani? Sasa kama mimi ni mbaya ama namna gani?
Na ukichukua mbegu yangu usiwahi kuongea kitu mbaya kunihusu. Maana mimi ni mtu mzuri na ninajijua mimi ni mtu mzuri. Watu wabaya mimi na hii mawaziri, mmeona Torumo hapa ni Mnandi, mmeona Baronga hapa ni Mkisii, mmeona Loroti hapa ni Mturkana, mmeona Gasheru hapa ni Mkikuyu, mmeona Ojwang hapa ni Mjaluo. Hiyo ni ukabila gani? Kupatia baraza la waziri wanakaa kwa mkutano wanaongea lugha moja. Kaunti ambazo ziko na jamii nzima, mbona mimi siajiri Wabukusu peke yake? Ama mnataka nifanye hivyo? Nyenye watu mnafikiri mimi nikichukua sitashinda kiti ya ugavana? Tukiamua tu niseme mimi ni Mluya mwenye ukabila, wacha nijaweke Waluya peke yangu, nitaanguka hiyo kura kweli? Watu waache mchezo bwana. Watu waache mchezo. Na watu ya kwanza gani? Ile ilipotea ilikuwa kidogo kidogo tu, lakini watu yangu mlipiga kura na mimi nimesimama na nyinyi, nimesema simulia Sindia. Simulia Sindia. Mkiona kuna tuko chonjo. Sasa nataka kutoka hapa naenda mahali naitwa na Mwichula. Na sitaki hapa nikae hapa more than masaa 2, nitakuwa nimefanya dhulma. Mimi nimetembea sawa sawa. Hii mbegu inatutosha wote, si ndio? Ile kitu mtanisaidia tu ni moja, kwamba watoto wadogo wote wa chini ya miaka 18 wasiende kwa laini. Tumeelewana? Alafu wale wa mama ambao mambo ya jana ama umekula ugali na umeshiba unasema uko na mimba, hiyo mambo hapana. Tumeelewana? Sasa mimi naomba hivi, nataka wamama twende pande hii kwa kivuli. Wamama wote twende pande hii, maana kuna kivuli. Nataka wacha tu hii kwanza, lazima mpige tawe, si ndio? Haya, funga funga kuja kwa barabara, funga kwa barabara, pande hii, pande hii, pande hii, pande hii, pande hii, funga funga. Umaskini, umaskini, ufukara, mapendeleo, ukabila, ukabila.